Kwa majina naitwa Khalid Juma Laiza, ni mwongoza wageni katika eneo la magofu ya Kaole, lakini kwa kipindi hichi cha Sabasaba nimekuwa ni moja kati ya wawakilishi wa taasisi kutoka TFS. Fika hapa tuliandaa Sabasaba special ambayo iliwachukua watalii kutoka katika viwanja vya Sabasaba mpaka kuelekea katika mji wa Bagamoyo, kwa maana kuja kuwakumbusha watu kuhusu utalii wa malikale au utalii wa ndani katika mji wetu wa Bagamoyo. Kwa hichi kipindi cha Sabasaba tuliandaa ofa mbili, kwa maana siku ya Sabasaba yenyewe tuliwapata wadau tukawaleta katika mji wa Bagamoyo, lakini katika siku ya leo tarehe 13 tuliwapata wadau wengine ambao ni wageni wa ndani wa nchi yetu, walikuja kutembelea katika maeneo makuu mawili ikiwemo hifadhi ya magofu ya Kaole pamoja na mji Mkongwe ambao watatembelea maeneo hayo. Kikubwa kipindi cha Sabasaba tulifikisha elimu kwa utalii wa ndani haswa kupitia taasisi yetu ya TFS kwa hichi kipindi Sabasaba, lakini kwa kuwakumbusha Watanzania wengi ambao wanatembelea kipindi hichi, ambapo ukija katika mji wa Bagamoyo viingilio ni bei rahisi sana kwa Watanzania, ambapo Mtanzania mtu mzima analipia shilingi 3500, mtoto kuanzia miaka 6 mpaka 16 alipa shilingi 3000 kutembelea maeneo yetu ya kihistoria ikiwemo mji Mkongwe wa Bagamoyo pamoja na magofu ya Kaole Bagamoyo. Karibuni sana.
Asante. Labda mpaka sasa mmepokea idadi ya watu imeongezeka kwa kupitia Sabasaba au bado mna?
Yes, idadi imeongezeka kwa walioitikia ni wengi waliweza kuitikia, lakini wengine kutokana na shughuli nyingine ambazo za kijamii ambazo zimewakuta waliomba wa respond waje katika siku nyingine, ambapo pia tuliweza kuandaa kuwaelekeza viingilio ni shilingi ngapi, lakini baada ya hapo hata nje ya Sabasaba tunawaruhusu sasa. Tunafungua hifadhi zetu, tunafungua kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo mnaruhusiwa kuja kila siku katika eneo letu. Karibuni sana.